Kijana mmoja Rashidi Mashaka mwenye umri wa miaka 14, mkazi wa kitongoji cha Sanyenge, kata ya Old Shinyanga, halmashauri ya manispaa ya Shinyanga mkoani Shinyanga, amefariki dunia baada ya nyumba aliyokuwa amelala kuteketea kwa moto usiku wa Machi 10 mwaka huu na kuteketeza vitu na thamani zote zilizokuwa ndani ya nyumba hiyo, huku ikielezwa chanzo ni shoti ya umeme. Kwa mujibu wa mama wa marehemu Fatuma Rajabu na mashuhuda wa tukio hilo wamebainisha haya.
Nienda kuona mgonjwa mjini, nienda nikabaki huko. Kijana wangu analala na mwenzie, huyu hapa kijana alisimama huko. Nikamwambia hivi, njoo ulale huko ndani, mimi nakwenda kule sijui kama nitarudi. Mvua hizi zinaweza nisirudi. Kijana simu zilikuwa haina chaji, mama kutoka asubuhi ilikuwa hamna. Ndio nikawa imezima. Inasemekana ni shoti, sijajua ni shida nini. Siku za nyuma mimi nilikuwa Dodoma. Kijana wangu akaja akamwambia hii mita inatoa cheche, unaona. Baadaye ndo akaja wakairekebisha rekebisha, ikaendelea kufanya kazi.
Yaani mimi nilikuwa nimelala kama niko kwenye usingizi. Yaani nilipokuja, yani nikaja kushtuka kitandani kwanza. Nikakuta moshi. Nikahisi kama vile kuna nini? Au kuna mtu anachomwa na nini, kwa sababu nisikia mtu anafanyaje? Analia. Kuja kutoka hivi nje, nikakutana nani? Nikakutana na mwenzangu na yeye anatoka. Akasema kuna nini? Au dada humo ndani yupo? Nikasema sijajua. Kwani kuna nini? Tukasikia mtu sasa anafanyaje? Anahema. Tukasema kuna nini humo ndani? Watu ndio kafanyaje? Kuja kuangalia pembeni ya mlango hivi, moshi kaanza kutokea. Tena ulikuwa mwingi sana moshi. Alipo kuna nini kuja kubomoa hivi mlango, alikumbana sana na moshi mzito sana.
Majina naitwa Selemani Mayunga. Mimi nilikuwa nimelala. Nikashtuka watu wanapiga kelele nje. Ile nimetoka nikaona moto unawaka mule hivi. Nikaangalia nikamwona mpangaji mwingine ule akawa anafanya harakati za kumtoa huyo mwenzangu huyo, akawa anafanya harakati za kumtoa mule. Mimi nikatoka nje nikaenda kushughulika kuzima moto kule hivi. Huyo mpangaji mwenzetu huyo akafanikiwa kumtoa sasa. Moto umesababishwa na shoti ya umeme kwenye mita.
Hii tukio bwana, mimi nimeshtukizwa usiku na gongana na jirani, amka amka amka, toka nje hapa, moto moto. Tukaanza kupambana kumwaga maji, kuzima nini. Sasa mimi jirani yake wa karibu nikamwambia Mama Faiza, naomba ukimbie upeleke mtoto huyo hospitali. Tukaondoka sasa tukaenda hospitali, tukacha watu wanafanyaje? Wanazima. Unaona? Tumefika kule hospitalini, bahati mbaya mtu akawa amefanyaje? Amefariki.
Wakati tukio linatokea mama kuwepo, ilisemekana mama alienda mjini kumwangalia mgonjwa mwingine kule Kambarage. Aliondoka majira ya saa 4 usiku, lakini tukio limetokea mama hayupo. Mama amerudi asubuhi na amelala, simu yake ilikuwa haipatikani. Tumejaribu kumtafuta hakupatikana, lakini asubuhi akawa amerejea nyumbani akakuta na yeye tukio limetukia.
Mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilayani Shinyanga, Stanley Luhago, amewaomba wananchi kutoa taarifa mapema mara baada ya kubaini matukio hayo, huku diwani wa kata hiyo Enoch Charles akatoa wito kwa wananchi kuhakiki mifumo ya umeme ili kuwa salama.
Jana majira ya saa 6:02 usiku tulipata taarifa ya tukio la moto eneo la Old Shinyanga. Kwa hiyo tulifanikiwa kuzima moto huo ambao asilimia kubwa ulileta athari kwenye chumba kimoja ambacho ni eneo la sebule, ndo kulitokea madhara makubwa kwa maana kuungua vitu vyote vilivyokuwemo katika ile eneo la sebule. Lakini katika tukio hili kulitokea pia maafa ya kijana mmoja wa miaka 14 ambaye alipoteza maisha, ambaye huyu kijana alikuwa amelala chumba mojawapo katika hii nyumba. Lakini mazingira ya kupoteza kwake maisha ni kwamba alizingirwa na moshi, kwa hiyo akawa amekosa hewa ya oxygen na mwisho wa siku akawa amepoteza maisha. Kwanza kabisa niwashukuru wananchi kwa kutupa taarifa kwa haraka kupitia namba yetu ya dharura 114, na niendelee kuwahimiza kwamba pindi matukio ya moto yanavyotokea wasisubiri matukio haya yawe makubwa. Pindi tu tukio linavyotokea wahakikishe wanapiga au wanatupa taarifa kupitia namba yetu ya dharura 114.
Tuwe na cheki nyumba zetu kila baada ya miaka kadhaa, 5 au 3, unaangalia mifumo ya umeme ikoje na iko salama.
Kutoka hapa kitongoji cha Sanyenge, kata ya Old Shinyanga, ambapo tukio la moto lililosababishwa na shoti ya umeme ambalo limeleta madhara makubwa na kusababisha kifo cha kijana mmoja mwenye umri wa miaka 14. Elias Gamaya, Kalungwa TV, Shinyanga.